Wewe umekuwa rafiki mkubwa sana kwangu. Unavyolia hivyo, basi na mimi nitalia. Ni bora uniambie nini kinachokusibu.
Adui yangu namuweza, lakini nashindwa namna ya kumjeruhi. Najiona kabisa hata mimi na makosa.
Sijakuelewa.
Nimeamua kuachana na Butua na kuanzisha mahusiano na mwanaume mwingine, lakini mwanaume wangu anamtaka adui yangu na nimewaona.
Lakini uliniambia tusiamini wanaume, na wewe umekuwa kama mwalimu kwangu.
Aisha, mimi ni mwalimu dhaifu sana, ila nikwambie kitu, hili nitalishinda, kwa sababu hata mara ya kwanza pia nilimshinda adui yangu.
Nitashiriki hii vita na wewe, sababu wewe ni ndugu yangu.
Okay.
Hot kiss, hot kiss, hot kiss. Busu la moto, busu la moto.
Leo umenifurahisha sana. Nimefurahi mno. Na wanaume kama wewe ndio wanaotaka. Asante sana kwa kuniletea ile pesa.
Lakini mimi nilikwambia lazima nikuletee unachokitaka. Kwa sasa tunafanyaje? Twende ndani basi, maana nimekumisi.
Hivi unadhani hiyo 200,000 na thamani ya mwili wangu? Mimi nilikuwa nakupima tu.
Jamani, kwa uelewi, we mtu mzima bwana. Sisi tumeelewana. Twende unipe hata viwili vitatu nikapumzike, roho yangu ilizike, nafsi yangu isuzike.
Hizo tamaa. Hebu mshikilie kwanza Asmani kichwa wazi. Eh? Kwanza ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi utanila sana. Lakini kwa sharti hili moja. Kama unataka tulane mimi na wewe, kanitambulishe kwanza. Yaani tutambulishane wote. Tukishatambulishana mimi nitakuleta kwa mama mdogo yangu na utanipeleka kwa wazazi wako. Kila kitu kitakaa sawa. Na kabla ya hayo, naomba niongezee laki moja.
Laki tena?
Ndiyo.
Sasa mimi kila siku natoa hela zangu lakini sipati. Mimi inaniuma bwana.
Mvuvi huwa anaweka chambo kwenye ndoano ili kumnasa samaki aliye kwenye maji. Na mimi ukitaka kunila, basi fata masharti yangu. Nafikiri umenielewa.
Naomba.
Ondoka, unapoteza muda. Nenda, angekuwa mimi ningekuwa nishaondoka muda sana.
Nihurumie kidogo tu.
Butua. Usiende kuzungumza na Aisha. Tayari wewe ni mkosaji, hata kuelewa kwa kitu chochote kile.
Hapa tunazungumzia mwanamke wangu ambaye tayari nimeshamkosea Lakini katika kitu ambacho naamini ni atanisamehe tu kwa njia yoyote ile. Na usichokijua, Aisha amenikosea. Aisha nimemuona gesti kwa macho yangu, ni dhahiri shairi alikuwa na mwanaume, ila mimi nimeshamsamehe. Nimeshamsamehe licha ya yote yale. Ninachotaka ni ajue kwamba nimeyaona maovu yake, lakini pia bado namuhitaji kwenye maisha yangu. Licha ya mimi kufanya maovu kwake, bado namuhitaji. Aisha ni mwanamke sahihi sana kwangu. Nawezaje kuacha kufanya chochote kile kwa ajili ya mwanamke ambaye nampenda? Mimi nitafanya chochote kile kwa ajili ya Aisha, kwa sababu ni mwanamke ambaye nampenda na namuhusudu katika maisha yangu. Ameweza kuvumilia kila kitu kutoka kwangu. Ameweza kuvumilia mimi nikiwa sina chochote kile. Ameweza kuvumilia mimi kuwa katika nyumba ambayo kajengewa na wazazi wake, lakini mimi nimekaa. Unazungumza nini? Nawezaje kunyamaza? Nawezaje kutokuzungumza?
Kamwe huwezi kuiona dhahabu katika mchanga mwingi. Ni lazima utoe mchanga ili uione dhahabu, na uhakikishe kwenye kila kosa alirejei kosa lingine. Mimi ni sehemu ya kosa kwa upande wako na nahitajika kukusaidia.
Hili haujalivunja wewe peke yako. Hata mimi nimekosea. Hata mimi nimevunja penzi kwa mikono yangu mwenyewe, kwa tamaa zangu mwenyewe za kimwili. Nisikilize, nitafanya chochote kile kinachostahili, chochote kile kwa ajili ya Aisha, kwa sababu yeye ndio mwanamke. Ukishindwa kufanya, utaniambia mimi nifanye. Kwa sasa naacha kwa sababu umesema unaweza kufanya kitu, lakini haina maana sitofanya chochote kwa ajili ya mwanamke wangu. Nenda kamwambie, nenda kazungumze naye, mwambie nimemsamehe licha ya makosa yote yale na namuhitaji kwenye maisha yangu.
Afadhali nimekuona, maana mguu ulikuwa unakuja kwenu.
Okay, basi sawa, twende.
Haina haja, tunaweza tukazungumza tu hapa hapa.
Ni jambo gani la kuzungumzia hapa?
Hivi Kilikuu, kwa nini umeamua kuwa katili hivyo?
Katili? Unamaanisha nini kusema hivyo?
Unajua kabisa bibi yako ni mgonjwa. Kwa nini unaruhusu atembee na watoto wadogo?
Watoto wadogo wapi unaoongelea wewe?
Nimemuona bibi yako akiwa kwenye mahaba mazito na yule Chadi mtoto wa Kimakonde.
Nasma, kumbe unaongelea Chadi mtoto wa Kimakonde. Ambacho ukijui, yule kijana nimemshauri mengi sana. Nimemwambia kila kitu kuhusu ukoo wetu sisi, lakini hataki kunielewa. Na pia imefika hadi muda ananidharau mimi na kuniita mimi mjukuu wake. Wewe unadhani hicho ni haki kweli?
Unapaswa ufanye kitu.
Nimeshafanya kila kitu. Kwa hiyo unataka nifanye kipi?
Basi sawa. Twende basi. Twende kwenu tukafanye kinachotuhusu sisi.
Maliza shule kwanza. Hicho ambacho nataka tukifanye, tutakifanya.
Chumba. Mama mtu. Mama mtu.
Mamtu njoo.
Mchumba wako ni nani?
Na?
Huyo mchumba unamuita kwenye hii nyumba ni nani?
Aka, mimi mbona sijaita mchumba? Alafu mimi kwa mtu ngombe namuulizia tu Maria, na nilikujaga huku usiku sana. Sasa sijui anakaa humu au nimekosea nyumba.
Ah, sasa subiri sasa, unaenda wapi sasa? Hebu ngoja, inawezekana huyo mchumba wako ikawa yuko humu ndani. Wewe mke wangu. Mke wangu. Wewe Kidoti.
Unaharibu. Mimi nitakuwa nakuja kwako au tunakutana huko juu kwa juu na sio kuja nyumbani kwangu. Wewe ni mtu mzima, ukiwa unaambiwa basi elewa.
Kuna namna unijui Abi. Mimi ni king'ang'a tena haswa. Unazungumzia moyo wangu na hisia zangu. Siwezi kuvumilia. Abi, I have sacrificed my life because of you.
No matter what, we have to be far.
Never, Abi. Let me tell you one thing. Abi, nina ujauzito wako. Kwa hiyo, jiandae kuitwa baba.
Huu ni mwandazimu.
Anamuulizia mchumba wake. Sasa sijajua mchumba wake yupo.
Sasa mimi mchumba wake namjua jamani.
Sasa nimekuita ili muulize.
Yaani umesikia dada? Mimi nishakujaga huku usiku sana. Kama sio saa 8 saa 9 hivi nishakujaga. Umeona? Sasa mimi mpenzi wangu ndo Mariamu, mweupe hivi, mwembamba hivi, afu ana kishepu fulani ame.
Ah. Naye mume wangu, ina maana Mariamu mjui?
Okay. Basi sawa. Kama ndo hivyo basi hamna shida. Basi mwelekeze anapopatikana. Unajua hii kugonga gonga mageti ya watu wakati mwingine mtu ana stress zake. Mambo yanaweza kawa mabovu yakaharibika hapa.
Ni hapo tu mtaa kati, unafuata hii barabara moja kwa moja.
Basi sawa. Nafikiri utafika hapa.
Ah, asanteni, asanteni. Asante. Ah, asante.
Ah, twende da.
Hot kiss, hot kiss, hot kiss. Busu la moto.